Nchi ya kwanza ambayo ina utalii wa kutosha, na utalii huu Mungu kaubariki. Utalii huu Mungu kaubariki. Watu wanapishana angani kuja kuangalia chui mweusi hapa Tanzania, mbuga zilizotulia Tanzania. Mataifa makubwa yana hamu tubadilishane, Tanzania iende Ulaya na Ulaya yao ije Tanzania. Haiwezekani.
Kuwa mjanja, utalii unalipa.
Na lazima uwe mjanja, utatulipa tu sisi wote hapa. Kwa hiyo utalii wetu umekuwa mkubwa, na ili utalii uwe mkubwa zaidi lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais kuusemea kwa Watanzania. Watu wanadhania mbuga hizi za wanyama ni kazi ya kwenda kwa wazungu tu wanatakiwa waende. Ni uongo. Mimi na wewe ni jukumu letu hata kwenda kupumzika siku moja, hata siku mbili, siku tatu na familia. Lakini pili, hamwezi amini, hamwezi amini, mbuga hizi za kwetu zinapoingiza watalii wengi na tukazisemea, ile fedha tunayoipata ya utalii ndio inaenda kujenga hospitali ya tiba ya mama na mtoto, ndio inaenda kujenga mashule ya kisasa ili kukizi elimu ya kutosha Tanzania, ndio inaenda kujenga viwanja vya mpira, viwanja vya netball, kumbi za taarabu, riadha, ngumi, ndio vinaenda kuitengeneza Tanzania yenye mastandard gauge. Kama tutakubali kweli kuambia hawa watalii au viashiria vilipe kodi vya utalii na maisha yaendelee. Kuna mataifa ya Afrika hayana hata bahari, yana kamto tu yapo. Sisi Mungu atupe nini? Kija Dar es Salaam hivi ili bahari wa utalii ule. Ukienda pale Mwanza liziwa Victoria wa. Ukienda Kigoma bara migebuka che. Ukija Bukoba pale pana ziwa alafu vile pana senene.
Sawa sawa.
Sasa leo tunazungumzia mchongo tulioupata. Hapo sasa ndo mambo yanaiva. Mchongo wenyewe mimi nitausemea, lakini muhusika kamili bibia. Kwanza katika kampeni yetu ya Uzalendo Kwanza tutatoa mabalozi wanne ambao watalipwa tofauti na wasanii tulivu. Mabalozi wanne ambao watakuwa chini ya utalii wenyewe. Na mchongo unaitwa BBK. Si ndio bwana?
Ndio, uko sahihi.
Biharamulo, Burigi, Kimisi. Biharamulo, Kibigi, Burigi na Kimisi. Huko kote Watanzania walikuwa hawajui kama kuna utalii. Lakini vile vile tunafika mpaka Chato na tutakuwa na ziara. Wataondoka timu ya wasanii na bendi, wataondoka waandishi wa habari, tutaenda kutembelea Biharamulo, Burigi na Kimisi. Huu toka huru watu walikuwa hawajui kama Bukoba kuna sehemu nayo ya utalii. Sasa hii kwa mara ya kwanza tunawaambia Bukoba ni balaa. Kuna Biharamulo, Burigi na Kimisi. Lakini Chato vile vile tunaenda kuitangaza Chato kivingine kabisa, haijawahi kutokea. Kwa hiyo mchongo huu tumepewa sisi na kauli mbiu wetu Kuwa mjanja, utalii unafanyaje?
Balozi wa utalii Tanzania. Tanzania ni nchi ya kwanza kwa vivutio vingi duniani. Tulikuwa tunaongozwa na Brazil. Tulikuwa tunaongozwa na Brazil. Lakini kwa sasa Tanzania iko mbele, Brazil iko nyuma. Kuwa mjanja. Utalii unalipa. Mimi kama balozi wa utalii Tanzania nikishirikiana na kundi kubwa, jeshi kubwa la wazalendo, wasanii wa Tanzania. Lakini pia nimeona haitoshi, lazima tuongeze mabalozi wengine wanne watoke katika kila idara, kila nyanja. Au unasemaje mkuu? Kwa hiyo tuna jeshi kubwa la mabalozi Tanzania. Lakini kwa nini leo tumewaita? Leo tumewaita kueleza habari za BBK, Biharamulo, Burigi na Kimisi. Hizi ni hifadhi mpya za taifa ambazo leo tunazitangaza rasmi. Tunazindua kampeni ya kutangaza hifadhi mpya za taifa ambazo ni Biharamulo, Burigi na Kimisi. Lakini kikubwa sana tunaomba Watanzania muje kuwekeza kwa wingi. Tunahitaji wawekezaji wa aina mbalimbali, watoke ndani ya nchi, wengine watoke nje ya nchi, kuja kuwekeza katika hifadhi hizi mpya za Biharamulo, Burigi na Kimisi. Utalii unaingiza pato kubwa la taifa, lakini kwa sasa kundi la Uzalendo Kwanza wakishirikiana na balozi wa utalii Tanzania, tunataka kila Mtanzania akafaidike na utalii, utalii ukamfaidishe Mtanzania moja mmoja. Serikali imetumia pesa nyingi sana kuwekeza, kufungua hata chaneli ya Tanzania Safari, nafikiri wengi mnaijua. Lakini lengo sio tu kuangalia wale wanyama, kuangalia nyani, kuangalia chui. Lengo kubwa ni Watanzania tuone fahari tuliyokuwa nayo, na sio tuangalie tu kwenye TV, lakini pia tutembelee zile ni hifadhi zetu, ni mali yetu na ni urithi wetu. Kuwa mjanja. Utalii unalipa. Kwa hiyo hii leo tunazindua rasmi kampeni ya kutangaza hifadhi mpya za Tanzania. Kama tunavyofahamu kuwa Tanzania imejaliwa kwa utalii mkubwa, tuna utajiri mkubwa kweli kweli katika sekta ya utalii, na tunataka Watanzania wote mtuunge mkono jeshi hili kubwa linapoingia kazini. Leo tunazindua rasmi kampeni ya kutangaza Biharamulo, Burigi na Kimisi, lakini pia tuna Banda na Rumanyika ziko Chato. Safarini kwa mzee, mnasemaje? Safi. Safari kwa anko. Kuwa mjanja. Utalii unalipa. Tunaomba waandishi wa habari mkapeleke hizi habari kwa Watanzania. Tunaomba ushirikiano wenu sana tunapoendelea katika kampeni hii ya tuliozindua kampeni hii. Leo tumezindua, lakini tunaomba ushirikiano wenu mpaka mwisho wa kampeni hii. Lakini pia tunaomba wawekezaji muje muwekeze kwa wingi. Mwekeze mahoteli, mwekeze campsite. Kuna sehemu mbalimbali za kuwekeza katika hifadhi za BBK, Biharamulo, Burigi na Kimisi. Tunawakaribisha sana wawekezaji, utalii unalipa. Kuwa mjanja. Utalii unalipa.
Nafikiri kila mtu anajua twiga, anajua simba, anajua chui. Hizi ni alama kubwa za utalii wa Tanzania. BBK chini ya balozi mkuu imeamua kutambua mchango mkubwa wa Uzalendo Kwanza chini ya mwenyekiti Steve Nyerere. Watu waga wanajiuliza Uzalendo Kwanza, sisi ni kama klabu, unaweza ukasema haichagui, iko mchanganyiko wa wasanii, kuna wanariadha humu, kuna ngumi, kuna mziki wa dansi, unaona, na kuna bongo movie. Kwa hiyo hii sio ni klabu ambayo unasema kwamba watu wamebagua, iko wazi, mtu yoyote anaruhusiwa kujiunga mradi afuate masharti. Tunashukuru BBK kwa kutambua mchango wetu na tuko tayari kutangaza utalii wetu na utalii wa nchi yetu tunaendelea kuutangaza siku hata siku. Kwa hiyo mimi leo sitaki kuongea sana, ni kwamba niwape nafasi mabalozi ambao wamechaguliwa leo kuwakilisha wasanii wote kutoka grupu ya Uzalendo Kwanza, wao waweze kusema na muweze kuwatambua waandishi wa habari, muweze kuwafagilia kuanzia leo muweze kuwaona. Hawa ndio wawakilishi wetu na ndio wasemaji wetu wakuu, ila msikose kuungana na sisi katika safari ya Bukoba.